Tumetoka safari kutoka Misri, tumerudi hapa, tumetrain nafikiri siku mbili. Tumepata leo mechi. Tumetrain siku mbili, yes. Tumetrain siku mbili, siku moja. Tumerudi Jumapili asubuhi paka hapa na off, jana na leo vijana wameweza kucheza. Kwa hiyo kuna rotation imefanyika, kuna vitu vingi vya kimpira ambavyo watu wanaelewa kiasi cha kwamba tuka struggle kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku ni timu imeshinda. Haya mengine ni mambo ambayo tukienda kwenye uwanja wa mazoezi tutakwenda kuyafanyia kazi. Kitu cha muhimu ni timu imeshinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Usiongee mambo kama hujui. Sema tu Simba walifurahi nyewe mlivyofungwa Misri. Na sisi tulifurahi walivyoshonwa Tunisia. Yaani yale yale, si ndio bwana ndugu yangu eh? Usipite pite ukapata dhambi za unafiki. Toa tu kinyongo moyoni. Walifurahi na sisi tukafurahi. Na sisi furaha yetu imekuwa kubwa kwa sababu sisi sasa hivi ukiangalia msimamo angalau kuna nne zimekaa pale. Ukija ile kundi lingine ukiangalia msimamo unakuta yai. Sasa hujui ni yai la mbuni, yai la kuku, yai la nyoka, unakuwa ufahamu. Lakini kuna yai lipo kwenye ile kundi pale. Na nimefurahi namna ambavyo wanahamasishana kwamba watachukua pointi 9. Kana kwamba 9 za kwanza walicheza na Mwadui, sio hao walikuwa nao kwenye kundi. Maana 9 zilizopoteza za kwanza ni hawa hawa ambao wanapiga hesabu za kuchukua 9 za awamu ya pili. Ndio hivyo ndugu zanguni, zaita za huyo wanasema ndugu zetu wa Tanga, tuwaelewe. Sisi Jumamosi insha Allah Mungu atujalie kheri. Tunafahamu ni karata muhimu sana. Na hata niliposhuka tu pale uwanja wa ndege nilisema tunakwenda kwenye mechi ambayo imebeba hatima yetu ya kwenda robo finali. Unaweza usilione hilo kama sio mtu wa mpira. Ukiwa mtu wa mpira unaona hii mechi imebeba hatima ya kwenda hatua ya robo finali. Hatutakiwi kuwa na pressure, tunakwenda kwenye mechi kubwa, ni mpinzani mkubwa na uzoefu. Amekwenda huyu Ali pale Morocco dhidi ya FAR Rabat, watu wamejaa, moto umewashwa, kaweza kupata sare. Kwa hiyo kumfunga Al Ahly inabidi ufanye maandalizi na tuwe na utulivu mkubwa wa kiakili kuelekea hiyo mechi. Kwa mimi naamini wana Yanga hawajawahi kuniangusha, na nimezungumza, nimepokea simu nyingi kutoka matawi mbalimbali, watu wanafanya maandalizi. Nimeona sasa hivi hata ukiangalia hapo kwenye boti zinazosafiri kuanzia kesho, kesho kutwa zimejaa. Maana yake watu wengi wamesha book ticket wanaelekea visiwani Zanzibar. Ticket zitaanza kuuzwa kesho inshallah, na timu itaondoka pia kesho saa 3 kamili asubuhi tutaondoka kupitia njia ya boti kuelekea Zanzibar. Maana yake tunakwenda kuwahi kufanya maandalizi. Ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, lakini naamini mara zote Yanga inapokuwa moja, Yanga ikazungumza lugha moja, tapata matokeo mazuri inshallah.